Anafanya kazi kweli. Simba leo uchukua kombe lolote, lakini watu value kama zote. Mimi nampa tunzo msemaji bora wa hapa Tanzania kwa mpira, anajua kuongea.
Pongezi sio. Jezi tutaendelea kugawa.
Zungumza na wananchi.
Kila mtu atapata jezi yake. Sasa muhimu ni kutoondoka tu. Ubaya ubaya,
Wangu wanakawe.
Mko salama? Timu yenu ipo? She. Timu yenu ipo ya Tabora? Timu yenu ipo?
Timu yetu ipo.
Sioni mkisajili.
Wote msajili. Unataka tukwambie hapa leo tumesajili.
Si mnatangaza?
Hapo kwanza mmefungiwa eti kweli?
Ah, sio sisi hapa.
Haya, hamjafungiwa. Sisi bwana usajili tunafanya. Tena sio tu tunafanya usajili. Tunafanya usajili wa kiwango cha juu sana. Unajua bilioni 5 ni pesa nyingi sana.
Ah, mbona tuoni? Mbona tuoni?
Sura sio kuona. Sasa hivi kwanza tuko busy na mambo ya taifa. Tukishamaliza huku sasa, kwa sababu hili ni tukio letu. Sio kama tunafanya. Mimi nikitoka hapa kufika jioni naingia kwenye mfumo naendelea kufanya kazi. Sawa eh? Lakini
Wewe ndio unasajili timu.
ya kila kitu. Kila kitu. Kwa hiyo hapa mimi huku siwezi usichukulie poa poa. Huko na mtu mkubwa zaidi.
Mtu mkubwa.
Hii, yaani nikwambie, unajua rafiki yangu wewe, mimi nakupenda sana. Sasa ninahitaji msimu ujao nikutoe kwenye majezi. Usio unalia tu kila siku upande ule mwingine ndio unachukua makombe. Safari hii Tabora ndio tunachukua kombe la ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara. Na ninaamini tutaungana wote kwa pamoja kushangilia ushindi, kushangilia kombe kama tulivyoungana wakati ule tulivyompiga 3-1.
Kwa mzungu amchukue huyu. Anafaa kabisa tu.
Shida ni kwamba mimi ninachozungumza unahisi comedy, lakini naongea serious. Yaani ninachozungumza ni serious. Msimu ujao nahitaji uungane na mimi. Tuwe kitu hiki kimoja, sawa eh? Ninapokwenda kuchukua kombe la ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara, nahitaji wewe unisindikize tunapokwenda kuchukua kombe, kwa sababu najua ushaumia sana mara tatu mfululizo. Kwa hiyo safari hii wale hawachukui, sisi Tabora ndio tunachukua.
Yaani Tabora kuchukua kombe.
Labda nyuki aache kutengeneza asali, aanze kutengeneza maziwa.
Kwa hiyo kombe anachukua nani?
Simba Sports, mnyama taifa kubwa. Eh bwana, ndugu.
Hapa tunachagiza tu yanayohusiana na vilabu vyetu, lakini kimsingi ni kwamba tuna jambo kubwa ambalo linatukabili sisi wa Tanzania, na jambo hili halina mwenyewe mmoja. Jambo hili ni letu sote. Kila mwenye damu ya Tanzania anawajibika namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba anashiriki kikamilifu kwenye kusupport, kusaidia jambo hili liweze kufanikiwa. Na jambo ambalo liko mbele yetu ni michuano ya CHAN. Tuhakikishe ya kwamba Tanzania
inafanya vizuri katika michuano hii sana.
Ikiwa kwa maana ya kwamba ijayo ya tarehe 2 ya mwezi wa 8
Watanzania wote tutakuwa Benjamin Mkapa tukishuhudia tukio kubwa
la kihistoria zaidi katika historia taifa la
yetu ya Tanzania. Hili si tukio kosa. Ukikosa kushuhudia tukio hili live kwa macho yako, hautakuja kushuhudia tena tukio kama hili kwa miaka ya hivi karibuni. Sisi Simba Sports Club tunajua Raha ya kuhudhuria shughuli ya ufunguzi. Mwaka juzi tulishuhudia shughuli ya ufunguzi wa michuano ya African Football League. Tunajua raha yake, tunafahamu utamu wake, tumeshauonja. Sasa tunataka na ninyi Watanzania wenzetu muone raha ya kuhudhuria sherehe kwa kushuhudia sherehe ya ufunguzi ya michuano ya CHAN.
ya ufunguzi
Lakini isiishie tu kwenye sherehe za ufunguzi, tutaendelea na tuna wajibu wa kuendelea kuisapoti timu yetu ya Tanzania iweze kufanya vizuri katika michuano hii ya CHAN. Haitapendeza hata kidogo. Group stage imeisha na timu yetu imetolewa, hata mvuto wa mashindano wenyewe unapungua. Inapendeza twende mpaka mwisho. Juzi tumeona michuano ya AFCON ya wanawake imefanyika Morocco. Bingwa ni timu ya taifa ya wanawake wa Morocco.
Wenyeji ndio wamekwenda kuchukua kombe hilo. Ukipata nafasi ya kuwa mwenyeji,
una nafasi kubwa vizuri kama
ya kufanya ukisapoti timu yako ipasavyo, lakini kama haitoshi,
timu nzuri
hatuna mashaka na sita wetu
pale fanya kazi yake
ipasavyo. Tunachopaswa kufanya tu ni sisi kwenda kuiunga mkono timu yetu iweze kufanya vizuri. Mbona Mungu anasema sisi naifanya umeelewa kwa uzuri hiyo, wala bila mashaka, lakini palipobaki ni sisi wa Tanzania mmoja mmoja kwa matawi yetu kuungana pamoja na kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa.
Tufike mwisho wa mashindano haya
kuwa tumeipa thamani michuano hii ya CHAN. Tukitolewa mapema,
raha ya michuano inaishia hapo.
Hakuna Mtanzania tena
atajihusisha na
michuano hii kwa sababu timu yetu Inapendeza
kuwa haipo. michuano ya nyumbani, ufike mbali na ikiwezekana bingwa wenyewe tuuchukue, na ndio maana tunasema hili
yetu lina
nyumbani au linakuja nyumbani. Hiyo ndiyo kauli mbiu kuishi nayo
tunapaswa kuanzia sasa mpaka mwisho wa mashindano,
ili kuhakikisha kwamba tunayaunga ama tunaunga mkono michuano ya CHAN kufanyika
Tanzania. Toa wito hii leo, maagizo hii leo yote ya Simba Sports Club yaliyopo Dar es
Salaam na Tanzania
kwa ujumla, kuanzia Jumamosi hii hadi kufika Jumamosi ya tarehe 2 ya mwezi wa 8, mazungumzo, mipango, majadiliano, mikakati, kila kitu kihusiane na timu ya taifa ya Tanzania. Mambo mengine yote achaneni nayo hivi sasa. Mpango mkubwa, majadiliano makubwa ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Kwenye makundi yetu, kwenye WhatsApp group zetu zote, mada kuu ni timu ya taifa ya Tanzania. Najua mna shauku na masuala ya usajili, hayo msiwe na wasiwasi nayo, tuachieni sisi. Usajili unaendelea kufanyika na sio usajili wa kawaida, ni usajili mzito vibaya mno. Muda ukifika tutaanza kutambulisha, lakini kwa sasa kipaumbele chetu namba 1 ni michuano ya CHAN. Tuhakikishe ya kwamba tunaungana pamoja wa Tanzania, tunaisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania iweze kufanya vizuri katika michuano hii. Na kuisapoti imegawanyika mara mbili. Ya kwanza ni kuhakikisha unavaa jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Hiyo ni jambo la kwanza na la umuhimu kweli kweli. Lakini la pili la umuhimu ni kuhudhuria uwanjani kila timu yetu inapocheza, kila Tanzania inaposhuka dimani katika mechi yake ya nyumbani Benjamin Mkapa. Sisi wa Tanzania tunapaswa kwenda kwa wingi kwenda kuiunga mkono timu yetu, tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri. Nisiongee maneno mengi sana ndugu zangu, nisiwachoshe, lakini nirudie kusema ya kwamba kwa sasa akili yetu kubwa Ni kuhakikisha kwamba taifa letu linapata hadhi na heshima yake kwa kufanya vizuri. Jambo la taifa ni jambo letu sote wa Tanzania. Asanteni sana. Asante Ahmed.
Umemaliza? Makula. Makula nini? Sema kama ujala, nikupe hata lita moja ya asali kwanza upate nguvu. Kawe! Kawe safi! Linabaki wapi? Chani lazima libaki. Ndugu zangu, kwanza awali ya yote napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi nyingine ambayo ametupa siku ya leo kukutana na wanakawe. Pongeza kwa mwitikio wenu. Tangia nilikuwa naangalia
Tumefika hapa saa 4 asubuhi mpaka sasa hivi tunaelekea saa 6, bado mpo hapa. Ina maana ni kwamba mnatupenda na
mnakubali na mmeamua kuungana na sisi kwa pamoja katika jambo hili la kitaifa. Ingekuwa ni watu ambao hawaipendi timu ya taifa wala hichi tunachokifanya. Ina maana hapa kuna mama ntilie wapo hapa, kuna makonda daladala, madereva daladala, kila mtu hapa angekuwa na
50 zake, si ndio? Lakini tumeamua kuwa pamoja sababu tuna jambo kubwa la taifa.
sisi ambavyo tuwe hapa tuna bilioni 5 za kuweza, lakini tumeamua sasa hivi asubuhi tunaungana wote kwanza hapa
Kwa ajili ya jambo la kitaifa. Ndio maana saiba yangu alikuwa anaanza mnasajili, namwambia kazi inafanyika, lakini kilichokuwepo kwanza ni taifa kwanza, afu mengine tunafuata baadaye, kwa sababu tunajua tuna muda mrefu na michuano hii ni tarehe 2. Kwa hiyo lazima tuungane kwa pamoja. Hapa hakuna Tabora United, hakuna Simba, hakuna nani, hakuna nani. Yaani hapa jambo la kitaifa. Kwa hiyo ninachopenda kuwaambia ni kwamba tumekuwa wakati tumeanza ile kazi yetu ya kwanza, nimefurahi kitu kingine pia kuona Watanzania tumekuwa na uelewa kutokana na hamasa ambayo tumeendelea kuifanya. Mtu hapa sasa hivi anakuja anakuambia nimekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza ratiba ya tarehe 2. Raha sio raha. Tafsiri yake ni kwamba watu wanafuatilia tangia tumeanza matangazo, lakini pia tangia matangazo yameanza kutangazwa kwenye vyombo vya habari. Kusema ukweli, Watanzania wenzangu nawapongeza sana kwa hilo, na tuendelee kuhamasishana. Kama mimi ninajua tarehe 2 kuna tukio, ninapaswa pia nimuelimishe na mwenzangu ambaye Mwenyezi Mungu hajampa kibali cha kufika hapa, ama hapata kibali cha kusikiliza redio, ili basi tuwe kwa pamoja tarehe 2. Tunatakiwa tuwe proud kwa kitu kimoja. Cha kwanza, michuano hii sisi ndo wenyeji wa hii michuano, lakini pia sisi ndio ambao tumepewa nafasi ya kuhost hii michuano. Kwa hiyo kuna nafanyika katika mataifa matatu, si ndio? Lakini na sisi pia Tanzania ni mojawapo katika kuhost hii michuano. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia hilo na kuona kabisa kwamba sisi wa Tanzania tunatakiwa tutembee kifua mbele. Ndugu zangu, tarehe 2 sio mbali. Sawa? Siku ya Jumamosi asubuhi tunasali jumuiya. Baada ya hapo tunaenda zetu Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuwapa support. Taifa Stars tutamkaribisha Burkina Faso. Tunajua wanajua, lakini Tanzania tunajua zaidi. Kwa sababu kwanza pale kuna bonge moja la striker Ibrahim Hamadi Hilika, striker kutoka Tabora. Linapiga yani linapiga miguu yote. Sawa? Yaani huyo ni Ronaldo aliyechangamka. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, kwenda uwanjani kupata burudani nzuri, cha kwamba inafana hata wale ambao wamekuja, ambao tunawaalika sasa, sawa ambao wanakuja hapa lazima waondoke na alama, wajua kwamba ukienda Tanzania wale bwana hawana mchezo. Linapofika swala la kitaifa huwa wanakuwa kitu kimoja. Achilia mbali, kuna timu kubwa ambayo inaitwa Tabora. Kwa hiyo ninachopenda kuwaambia ndugu zangu, lazima, yani lazima tujivunie, kila mtu ana timu yake nzuri, kila mmoja ana jezi yake nzuri. Kwa hiyo lakini lazima tuvae jezi ya timu ya taifa kama ambavyo mimi nimevaa. Mimi Na za msimu huu pia tayari zimeshatoka. Fikiria tumesitisha
hata kutambulisha jezi ili kwanza jambo la taifa lifanye nini? Liishe, kwa sababu Tabora tukisema tunatambulisha ina maana watu wote watasahau. Kwa hiyo napenda kusisitiza tena shilingi 2000 huko, na tuna uwezo mkubwa wa kulipa shilingi mbili tukaingia uwanjani na kusapoti timu yetu ili ile bonus ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan iliyotolewa kwa Taifa Stars ya bilioni 1 vijana wetu waweze kupata. Asanteni sana.
Asante sana. Hapa tunazungumzia timu ya taifa, alafu kuna Mtanzania mwenzetu kavaa
ambao
tunashindana nao kwenye hiyo CHAN. Sasa hatuwezi kumtenga, cha kufanya tunamvua jezi ambayo amevaa ya avae jezi ya Tanzania ambayo ndiyo taifa letu.
wapinzani wetu,
Wewe bwana mwenye jezi ya Nigeria, unavaa jezi
ya Nigeria?
Hapa nazungumzia Tanzania. Ndivyo mpe jezi huyu bwana. Ingekuwa sisi hatushiriki michuano ya CHAN, kila mtu angeruhusiwa kushabikia timu anayoitaka. Lakini kwa kuwa sisi tunashiriki michuano ya CHAN, tumo, maana yake ni kwamba tunalazimika wote tuachane na timu zetu, wote tushangilie timu ya taifa ya Tanzania. Kwa mfano mimi hapa timu yangu ni Afrika Kusini. Inakutosha ya? Sasa hiyo ya Nigeria ivulie hapa hapa, tusiende mbali. Vaa kwa juu. Vaa kwa juu. Na usivae mpaka chani iishe. Hii hapa ya kwako. Si unaona umependeza?
Asante.
Shukrani, respect bro.
Asante sana. Ndivyo shughuli yako.
Nimemaliza. Ana jezi bado.